Bwana mtazamaji na msikilizaji wa Simulizi Arena, leo tupo katika pande za Kimara Suka na mbele yangu ninapomuona hapa ni shabiki wa klabu ya Yanga, namuona akiwa na furaha sana. Vipi mzee, nini siri ya furaha yako ama ni ushindi wa leo dhidi ya Namungo?
Da, siri ya furaha yangu leo kwa kuwa mchezo ulikuwa
Embo onyesha vibe kidogo mzee, mbona unaona kama naniliu? Onyesha vibe mzee, naona tabasamu, cheka, enjoy.
au sio? Ya, asili ya mchezo wa leo ulikuwa mgumu sana na ushindi wenyewe ulikuwa mgumu na ndio maana nipo furaha sana, lakini yote kwa yote tumepata ushindi. Timu yangu imestruggle sana kupata ushindi kwa kutokana juzi tulikuwa tuna mchezo wa kimataifa, tulikuwa Kigali, tumerudi, tumepumzika siku chache na tumeweza kucheza mchezo wa Namungo na ndio maana tumeasa sana kupata matokeo.
Sasa wewe hapo unawaambia nini wanaokuja mbele yenu Young Africans Sports Club? Naona leo mmepata kidogo struggling sana kwenye kupata ushindi. Sasa anayekuja mbele yenu nyinyi mnamwahidi kitu gani?
Yeah. Yeah. Ya, huyo tunamwahidi goli 5 kwa sababu tuna hasira sana. Yaani hatukutegemea hicho alichokileta Namungo siku ya leo.
Sasa leo mbona kidogo kama goli tano zimeshindikana mzee?
Na goli 5 nimeshakuelezea kwamba tumetoka kwa mchezo wa kimataifa, tumerudi, hatujapumzika sana. Ukiangalia wachezaji kama Max Nzengeli leo hakuwa vizuri sana ila amecheza, kajitahidi kutokana tulikuwa tumechoka. Ya, hivyo ndio kimepelekea.
Sasa salamu kwa mtani. Kesho nacheza mechi yake na Coastal Union.
Ya, ya,
Coastal Union eh? Yes. Unaonaje mchezo wa kesho mzee? Unatamani matokeo nayo kidogo yayo ya kuyumba yumba eh?
Kama kawaida mtani wako hawezi kumwombea furaha. Mimi namuombea yani kesho yani hata apigwe hata goli 2, lakini kwa kuwa anacheza watoto wa Tanga wale. Mechi inaweza ikawa rahisi lakini ndio hivyo.
Lakini mzee kidogo umeangalia mechi ukiwa kidogo kama anaonekana kama ukiwa na niliu na pressure kidogo kwa sababu mmeenda kupata ushindi dakika za mwishoni kabisa.
Ai bwana, hadi kijasho kilinitoka, yani ilikuwa sio mchezo yani. Wewe umeona watoto walikuwa wanacheza. Watoto wamecheza kwa discipline, wamejituma, wamepambana, lakini Yanga ameonyesha ukubwa wao, tumeonyesha ukubwa wetu kama sisi ni nani, na tumetuma ujumbe, yoyote tutukamia sisi lazima tumpige. Yoyote lazima tumpige.
Yoyote anayekamia lazima. Okay, nilikuwa hapa na Abuu Yanga kutokea maeneo ya Kimara Suka. Ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga.
Yeah.
Ni kijana mmoja ambaye anaonekana kwamba mwenye mapenzi.